Iko Nini. So the biggest news hapa Kenya on Saturday ilikuwa Raila has lost the AUC chairman seat, and of course alilose tule mse wa Djibouti, na kuna wase wengi sana walikuwa wanataka mse wa Djibouti ashinde because walikuwa na feel ni kama Raila anafanya Ruto anaendelea kuwa ruthless na sisi. So a few things that happened, kulikuwa na different reactions. For example, nakumbuka kuna video nilikuwa nimedo earlier nikauliza how are people in Kondele going to react to this news, and as predicted ase walikuwa wamejaa mbaya, cause I think kama yeye ni mse wa Kondele ushaona like enough losses za Raila, and this was one of the things ulikuwa like nyewe mse atakaa pati Kenya atapata Africa. So as soon as Raila ali end up ameconcede, this is what happened in Kondele.
This election. And Leto, I want us to go back to the standing orders governing the election.
Ni Mohamed Ali Yusuf wa Djibouti. Je, mataifa 22 ambayo yamempigia Raila Odinga kura kuanzia mwanzo, je, mataifa haya yatabadili sasa mwenendo na kusema bara limeamua na sasa tunawaunga na kumpigia kura Mohamed Ali Yusuf ili apate kiti hicho, ama watasema basi sisi tunarejea nyumbani tuende tena tukajipanga upya kwa kinyang'anyiro kingine? Kwa hivyo hayo ni baadhi ya maswali na masala ambayo tunatarajia ama tuna
Yes, so nacheki hizo machant za Ruto must go ziliend up zime erupt, and hii inaenda kwa very interesting time because I'd want to know how Ruto feels about this whole thing, because now it's time that Kenya tunaenda kuangalia Raila na tunashindwa like what's his next move, because number one, he's old. So I think yuko 79 saizi ama tayari yuko 80. Acha tuangalie age yake. Alafu juu ya age you can see even like kama ulicheki ile footage yake wakiwa na Ruto, wacheki alikuwa anakaa tu amezeeka compared to mse wa Djibouti like Mahamud Ali. Mahamud Ali iko na ile energy ya kumove ni move, but still as much as huyu buda iko old, there's one thing that he has, bado iko na ile political popularity, na ni mse akisema bla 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 tosha, even if he's not on the ballot anaweza end up ameswing the ballot. But angeend up ameshinda AUC chair, ilikuwa inafaa kuwa he cannot get involved in local politics, and this is the reason why ukigo to post za wase wa like UDA, mse kama Moses Kuria alikuwa na hiyo tuko site, baba must win. Alafu even after like the election results zitokee, mse kama Dennis Itumbi alienda ameandika, "I salute Raila Odinga for boldly campaigning for Kenya. Congratulations Baba. A painful loss in Addis, but a campaign well executed. To President Ruto, Kindiki Kithure, Musalia Mudavadi and Sing'oei Korir and the entire team, you gave it all." So check it. So akabaki ametengeneza hii poster, and the reason ametengeneza hii poster is not cause ati anapenda Raila, but ni cause this is the one guy they really wanted to win, so that at least in 2027 asikuwe a factor in these elections. So tukiangalia the reasons that made Raila lose, so naweza angalia mse kama Alai, like kwa round 2 alikuwa ameweka, so round 2 kuna vile Raila alishinda, round 1 pia alishinda round 1, alafu kwa round 2 na Alai alikuwa ameandika round 2 Raila 22, Djibouti 9, Madagascar 7. So Madagascar ni part of SADC, na kwa nakumbuka tukibonga like kwa one of the earlier videos kwa tumebonga juu ya vile SADC walitokea wakasema they are going to support their own person, mtu wa Madagascar. But now if you look at the next round, ile Raila ended up maintaining his 22 votes, but these 7 votes from SADC zote zilienda kwa Djibouti. So hapa ndio unapata kuna mse alijam kabisa. Huyu mse anaitangwa Kaluma. Yeah, Kaluma unajuaga, I always call him like a clown. So alienda hapa amejam akasema that according to yeye anafikiria it's time that Kenya ijitoe kwa the East Africa Community. And the reason alikuwa anabonga juu ya hivyo ni tukiangalia the East Africa Community, one of the countries that's there is Tanzania, and still Tanzania still is part of the SADC. And since iko part of the SADC, this is the reason why mse ka Kaluma ana feel that Tanzania played a role in Raila losing. And now that's one of the theories. Another theory that's being pushed around, to come back to SADC, but another theory that's being pushed around ni Uhuru Kenyatta. So ukienda kwa George Kaluma utabaki umepata Uhuru Kenyatta is a bad man. So yeye alikuwa ametweet hivyo that Uhuru is a bad man. But apart from yeye, Kutweet that Uhuru is a bad man, another person who tweeted that Uhuru is this bad guy bado ni Alai. Alai alikuwa ameandika, wacha to go back to what Alai had written. Alai alikuwa ameandika, "Djibouti proceeding along in the subsequent rounds, great campaign by Team Baba. I suspect that Uhuru Kenyatta came to Addis Ababa to sit in his hotel room and campaign against Baba. Uhuru Kenyatta is evil." So the question would be, why does Uhuru want Raila to lose? Does he, because if Raila loses, Raila ends up with some level of impact in the 2022 elections. So does Uhuru actually believe that Ruto can end up being a one-term president? Check, that's one of the things that we need to ask ourselves. But now, if we are to go back to stories za SADC, because SADC ni interesting from the perspective of tukiangalia whatever happened in Rwanda, it caused like a lot of tension, and especially South Africa were really angry with what was happening in Rwanda. And kuna watu wanafeel ni kama Ruto mishandled the whole Rwanda stroke Congo situation. So ukiangalia the member states za SADC, they are more than seven. So it's seven countries that voted against Raila, at least ilikuwa 100% sure, because these seven countries had given all their votes to nani ule mse wa Morocco, mse wa Madagascar, and then they ended up giving it to mse wa Djibouti. So I don't know about that. But now the question we have to ask ourselves is, what is Raila going to do next? And ukiangalia watu wa mlima of course wamekuwa wamejam sana na stori za Ruto, so they are hoping that Raila atakuwa involved kwa politics za 2027 in one way or another, and the mission being kutoa Ruto, because hii ni kitu moja unajua, Ruto ame lose the mountain kabisa. That's why Ruto saizi anatry kudo ile story yake za the northeastern frontier, zile stories za no vetting. Hiyo inachukuliwa ni kama strategy yako ya kutry kucounter mlima. But kuna buda fulani alikuwa interviewed na KTN ule alicapture, I think, what most people in the mountain are thinking.
Kwa jina mimi naitwa Wachira. Mimi nilikuwa nataka baba arudi nyumbani kwa sababu alituachia baba Kabo na ametumaliza kabisa. Kwa hivyo mimi yangu ilikuwa baba arudi nyumbani asaidie hii Kenya. Kama Raila hangekuwa anagombea hiyo kiti, ile mambo nyingine tumeona hatungepata. Kwa hivyo baba, karibu sana sana nyumbani, na wale hawakumpigia kura, Mungu awabariki kabisa. Wale walipigia kura.
Haya. Haya, asante. Mwenzako amesema hivyo, wewe unahisi vipi?
Mimi kwanza niko na furaha jioni juu nilikuwa nimeomba na nikawaambia wa marais wa huko Afrika wakivote waangalie maslahi sisi yetu wa Kenya. Juu sasa hii baba, kama baba angeenda, sisi hapa Kenya tungefinywa, tufinywe, tufinywe, tutoke maji. Lakini kama saa hii najua baba akikuja, huyu Ruto tutamfinya mpaka kwa kona. Sasa tuko na baba.
Yeah, so kuna hiyo aspect ya ati Ruto atafinywa mpaka kwa kona. So this inaenda kuwa very interesting situation, because there's a side where if Raila arudi alafu aendelee kusupport Ruto, of course ataendelea kuget hiyo hate ya Ruto. Kuna the woke, unacheki vile mubongaga juu ya Kenya, musemaga like, especially ukienda kwa Twitter, kuna the Kenyans who act like American Democrats. Inamaanisha they are very idealistic, they want everything to work in a certain way, and that's the reason why Trump alienda pakishinda, because this cancel culture never works. So kuna wasi tayari washa cancel Raila, hasa wamemcancel wakisema hawamtaki on their side. If atakuja kwa side yao, hiyo pia itakuwa shida kwao, because defeating Ruto, you need everyone on your side. So there's that aspect of, is he going to go back to the opposition ama is he going to decide to support Ruto? So hapo ndio issue inakuwa. But ukiangalia mse kama Uhuru, if Uhuru did not want Raila to win, it's most probably because hataki Ruto ashinde a second term. And this also shows us, if a former president thinks that sitting president can be defeated, it means that the sitting president can actually be defeated. So it's going to be a very interesting time. And yeah, kuna wasee kina Miguna walienda hapo wame release video zao on TikTok wakicelebrate, and it's going to be interesting. Like as I keep saying, this guy has gotten older. So wacha nicheki, because ukiangalia msee kama Museveni, Museveni tayari iko 80 years old and is running for the next election. Raila na turn asha turn 80 tayari. So at 82, I think he already looks tired. So what is he going to do? Is he going to campaign for Ruto Ama is he going to pay his debt? Na debt yake iko kwa Kalonzo. That's number one. Sikuwagi idealistic, kwa sababu nataka nikuwe idealistic niseme a new leader is going to spring from the mount, yani from the sky and come down. It doesn't work like that. So we might end up with the usual suspects, and the usual suspects of course ni the Kalonzos of this world versus anaitwa nani, versus Ruto. Ama tuzaend up na situation ya msee kama Matiang'i, which I doubt. Okiya Omtatah inaweza kuwa interesting to see, but I highly doubt if he'd have the financial muscle to actually do any dent. But what I know is, if there's someone who's angry with this loss, it's William Samoei Ruto. So if you're celebrating, are you celebrating because Ruto is sad and this puts him in a funny situation? Because now Ruto is now more defeatable than he was on Friday. Ama are you happy because Raila lost after betraying the Gen Z movement? What is making you happy? Iko Nini.